Allah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, naitwa Muhammad Mzee, nazungumza na Sheikh Salim Barahiani.
Ndiyo,
Shukrani sana.
ndiyo,
Nimetoka kusali tarawih hapa nikaangalia katika mitandao
ndiyo,
kukuta shekhe wangu
ndiyo,
makedha takum karimu qaum fa akrimu. Sasa nikuite hivyo, nikupe cheo hicho, lakini sasa nikaona kwamba kuna mjadala ambao wauzungumza kuhusiana na maneno ya mufti aliyoyazungumza kuhusiana na Lailatul Qadri na Lailatu Maulidi Nabii sallallahu alaihi wasallam.
ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Ni kweli eh?
Ni kweli kweli.
Sasa lakini nilivyosikiliza naona pia ukampachika na kijana mmoja hivi naye akitoa mawaidha ya kuonyesha kwamba ana mradi mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeiri.
Sio mimi nilofanya hivyo, ni watu tu ambao naunganisha unganisha.
Ndio.
Mimi sina kazi wala sijui hizo kazi.
Sawa, lakini katika maneno yako nilivyoyasikiliza nimeelewa kwamba unamuona mufti wa Tanzania kwamba labda yeye ndo kayasema yale maneno, yaani kwamba kana kwamba hana alipoegemea.
Yeye amesema kuna baadhi ya wanachuoni wanasema hivyo.
Ndio.
Sasa sisi maneno ya nani ya wanachuoni sio dalili, yanasaidia dalili, sio dalili.
Maneno ya wanachuoni sio dalili.
Dalili kwetu sisi ni Qurani na Sunna,
Lakini
sababu wanachuoni sio maasumini yake.
itikadi yako lakini ni hakika kabisa, hata make
Ni wako baadhi ya wanachuoni wachache, lakini Ahlu Sunna wal Jamaa mujmaun.
sasa maanake katika jambo la kuangalia ukweli, kwani linazingatia uchache wa grupu la watu.
Ukweli unaangaliwa mwenye dalili, sio kauli za wanadamu. Sasa dalili ipo kwenye Qur'ani, iko wazi kabisa, Lailatul Qadri khairu min alfi shahr.
Sasa katika Qur'ani mimi kusikia ukiisema hivyo, lakini sasa samahani pia ukaisema Lailatul Qadri, sijajua mwenyewe umepita kwa njia gani, lakini sio kwenye hoja yangu.
Nimezungumza Kiswahili niliposema hivyo, sio nilipokuwa naisoma Qur'ani.
Basi asante. Umezungumza kwa Kiswahili, basi asante.
Kiswahili kwenye Qur'ani.
Tusitoke huko, sio kwenye dalili yangu. Lakini ile aya ulivyoisema Lailatul Qadri khairun min alf shahri,
Ndio.
kwa mafuhumu ulioyatoa ni kwamba ndiyo dalili hii imeshaonyesha kwamba hii Lailatul Qadri hamna inayoizidi. Lakini ukitazama mfumo
Kwa sababu hakuna dalili nyingine ambayo inaonyesha kwamba kuna usiku au siku ambao ni bora zaidi kuliko huo.
lakini ukiitazama hii aya pia mfumo wake ulivyokaa haujamaanisha madai yako.
Kwa nini?
Haujamaanisha madai yako kwamba basi kwa kuwa ni Lailatul Qadri khairun min alf shahr kwamba hakuna itakayozidi, yani zaidi ya hii Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Mwenyezi Mungu kasema tu Lailatul Qadri.
Naweza kusema hivyo kwa sababu hakuna dalili ya kuonyesha kuna kilichozidi hiyo, ndio maana nikasema hivyo. Sasa wewe kama mwenzetu unayo dalili ya usiku wa Mtume kwamba ni bora kuliko usiku wa Lailatul Qadr, tupe dalili, ndio lengo letu sisi.
Sasa wewe waifahamu Qur'ani, lakini kadri unavyoifahamu wewe umshindi Imamu Ibn Hajari Al-Qastalani, umshindi.
Sasa na huyo Imamu Kastalani anawashinda maulama wakubwa kama kina Ibn Taymiyyah.
Nakwambia.
Nimemsikia shekhe mmoja mkubwa kabisa hapa nchini anaheshimika akizungumza haya haya aliyozungumza khatibu wetu wa leo.
Na hapa nataka nitoe tambihi, sitaki kuiacha. Kuna watu wanaingizwa shubha na wanaingizwa makosa ya kwamba eti usiku wa Lailatul Qadr sio bora kuliko usiku wa mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wanaosema wanawazuoni kwamba usiku ule wa mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko usiku wa Lailatul Qadr.
Akawa sasa leo kuna baadhi ya watu wako tayari wakeshe katika usiku wa kuzaliwa Mtume, wakeshe wafanye ibada mbalimbali, lakini analala na anapumzika katika usiku wa Lailatul Qadr. Eti usiku wa Lailatul Qadr sio bora kuliko usiku aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ayu aqli hadha, ni akili iliyoje ya mtu huyu?
Fama dhannukum bi rabbil alamin, ni ipi dhana yenu kwa Mola wenu aliyesema khairun min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000. Yawaje leo usiku huu ushindwe na mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ittaqillah, mwogope Allah wewe ambaye unawashawishi watu katika hilo wakakosa kheri.
Kwamba eti usiku wa kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko Lailatul Qadr, na anadai kwamba haya ni maneno yamesemwa na baadhi ya wanachuoni.
Wanasema wanawazuoni kwamba usiku ule wa mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko usiku wa Lailatul Qadr.
Lakini jama, kwa mafunzo tuliyopata sahihi ya hii dini kwamba kauli yenye kuheshimiwa ni kauli ya Allah na mtume wake, kwa sababu Allah ndiyo mwenyewe masdar chimbuko la wahi, na maneno ya Bwana Mtume nayo ni wahi, kwa dalili ya aya wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hatamki kwa matamanio yake, hana anachotamka isipokuwa ni wahi kutoka mbinguni. Kwa hiyo sisi Waislamu Ahlu Sunna tunaamini kwamba kauli isiyokuwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wanadamu Waislamu inaweza kubalika na inatupwa, yukhadhu wa yurad, wanasema wanachuoni, kauli mashuhuri ya Imam Malik rahimahullah, kwamba kwa nini? Kwa sababu hawa mashekhe bali na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam sio watu maasum, yani hawakulindwa wao kutofanya makosa kama ilivyo sifa ya manabii kwamba ni maasumin. Kwa hiyo kama ikiwa kuna shekhe kasema hivyo, sisi tumelelewa kwamba twataka dalili, na dalili sio ya maneno ya shekhe mwenyewe. Dalili ima iwe ni Qur'ani au sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ukipekua mafunzo ya Mwenyezi Mungu na Mtume, hukuti dalili ya usiku uliokuwa bora katika mausiku yaliyopo duniani isipokuwa usiku huu wa heshima unaitwa Lailatul Qadr. Hakuna mwema yeyote aliyetangulia katika masahaba tabi'in waliozungumza eti kwamba siku ya Maulidi, yani siku ya kuzaliwa Mtume, ni bora kuliko Lailatul Qadr. Kwa nini? Kwa sababu hakuna dalili, na wanachuoni wa usuli wamekubaliana kuhusiana na hizi zama, nyakati. Wana msemo wao wanasema al-aslu fi fadaili al-azmina at-tawqif, kwa msingi, kwa asili hizi fadhila zinazotokana na masiku ni jambo ambalo limesimama pale aliposimama mweka sheria. Mweka sheria yani Mwenyezi Mungu na mtume wake ambao ndio wenye wahi, wakisema kwamba siku fulani, mwezi fulani una utukufu, basi sisi ndio twasema huu mwezi au siku hii ni tukufu. Kinyume cha hivyo, hata tujie nani atuambie siku fulani ni tukufu, hatukubali. Kwa nini? Kwa sababu kwa mafunzo ya dini hii fadhila zapangwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kupitia mtume wake kwa maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kama tumeletewa wahi kwamba Lailatul Qadri khairun min alfi shahri, hakuna wa kutuambia mwingine yoyote. Bila shaka hao wenye mashekhe wanaokuleta haya, kazi yao kubwa ni kufanya propaganda, kufanya kuyatukuza maulidi ionekane kwamba ni jambo kubwa kabisa la heshima, na mwenye kufanya jambo kwenye siku ya maulidi basi ashinda kheri zilizopo, kwa mujibu wa maneno yao, ashinda kheri zilizopo kwenye Lailatul Qadr. Kwa hiyo haya ni mambo batili, haifai kwa mtu anayejinasibisha na sunna kuyapigia debe au kuyazungumza kwa nia ya kuyakubali haya mambo. Haya mambo yamekatalika, hata kama yazungumzwa na shekhe gani. Bali mashekhe wengi waliotangulia wamezungumza kwamba hapana jamani, Lailatul Qadri ndiyo bora.
Katika nyusiku bora Lailatul Qadri ndio namba moja. Hatukatai fadhila za kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ndiye aliyekuwa kiongozi wetu, lakini hatuna dalili ya kwamba eti kwa ubora huu wa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku wake basi tufanye maulidi. Hakuna. Hata hawa wanaofanya maulidi wanakubali kwamba hili ni jambo limezushwa, halipo katika dini, halipo. Ila tu hoja yao ile, tukiyasoma kuna ubaya gani? Tukiyasoma kuna kwani kila aliyoliacha Mtume na masahaba halifai? Hapana, kuna mambo ameacha Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na uwezo wa kuyafanya, hayo kuyaacha kuyafanya ndiyo sunna. Na hili twalisema mara nyingi. Ni nani katika waumini wa nchi hii ambaye mfano wakiswali Idi wanaleta adhana, wanaleta ikama? Ni nani? Na huwezi kukuta hadithi hata moja iliyopokelewa kwamba Mtume ametukataza tusiadhini siku ya Idi, au hadithi hata moja imetukataza tusifanye ikama siku ya Idi. Lakini masahaba wanasimulia kwamba Mtume kaswali swala za Idi zote, lakini lam yuadhin, hakufanya adhana, wala yuqim, wala hakuleta. Tosha kwetu sisi. Na ndio maana na wao pia alivyoondoka Mtume, wao nao hawakuadhini kwenye swala ya Idi wala hawakufanya ikama. Hivyo hivyo mpaka leo, hata hao watu wa bid'a pia nao pia hawana adhana siku ya sasa. Huwezi kusema kuna ubaya gani, kwa sababu adhana kusudio lake ni kuwabainishia wakati watu swala na kuwaita. Kuna ubaya gani? Huwezi. Upo ubaya. Kwa nini? Kwa sababu Mtume kaacha kulifanya. Nimemsikia shekhe mmoja mkubwa kabisa hapa nchini anaheshimika akizungumza haya haya aliyozungumza khatibu wetu wa leo.
Na hapa nataka nitoe tambihi, sitaki kuiacha. Kuna watu wanaingizwa shubha na wanaingizwa makosa ya kwamba eti usiku wa Lailatul Qadr sio bora kuliko usiku wa mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wanasema wanawazuoni kwamba usiku ule wa mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko usiku wa Lailatul Qadr.
Akawa sasa leo kuna baadhi ya watu wako tayari wakeshe katika usiku wa kuzaliwa Mtume, wakeshe wafanye ibada mbalimbali, lakini analala na anapumzika katika usiku wa Lailatul Qadr. Eti usiku wa Lailatul Qadr sio bora kuliko usiku aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ayu aqli hadha, ni akili iliyoje ya mtu huyu? Fama dhannukum bi rabbil alamin, ni ipi dhana yenu kwa Mola wenu aliyesema khairun min alfi shahr?
Allah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, naitwa Muhammad Mzee, nazungumza na Sheikh Salim Barahiani.
Ndiyo.
Shukrani sana. Nimetoka kusali tarawih hapa nikaangalia katika mitandao.
Ndiyo.
Kukuta shekhe wangu
Ndiyo.
makedha takum karimu qaum fa akrimu. Sasa hivyo nikupe cheo hicho, lakini sasa nikaona kwamba kuna mjadala ambao wauzungumza kuhusiana na maneno ya mufti aliyoyazungumza kuhusiana na Lailatul Qadri na Lailatu Maulidi Nabii sallallahu alaihi wasallam.
Ndiyo. Ndio.
Ni kweli eh?
Ni kweli kweli.
Sasa lakini nilivyosikiliza naona pia ukampachika na kijana mmoja hivi naye akitoa mawaidha ya kuonyesha kwamba ana mradi mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeiri. Allah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, naitwa Muhammad Mzee, nazungumza na Sheikh Salim Barahiani.
Ndiyo.
Shukrani sana. Nimetoka kusali tarawih hapa nikaangalia katika mitandao.
Ndiyo.
Kukuta shekhe wangu
Ndiyo.
makedha takum karimu qaum fa akrimu. Sasa hivyo nikupe cheo hicho, lakini sasa nikaona kwamba kuna mjadala ambao wauzungumza kuhusiana na maneno ya mufti aliyoyazungumza kuhusiana na Lailatul Qadri na Lailatu Maulidi Nabii sallallahu alaihi wasallam.
Ndiyo. Ndio.
Ni kweli eh?
Ni kweli kweli.
Sasa lakini nilivyosikiliza naona pia ukampachika na kijana mmoja hivi naye akitoa mawaidha ya kuonyesha kwamba ana mradi mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeiri.
Sio mimi nilofanya hivyo.
Ndio.
Ni watu tu ambao wanaunganisha unganisha. Mimi sina kazi wala sijui hizo kazi.
Sawa, lakini katika maneno yako nilivyosikiliza nimeelewa kwamba unamuona mufti wa Tanzania kwamba labda yeye ndo kayasema yale maneno, yaani kwamba kana kwamba hana alipoegemea.
Yeye amesema kuna baadhi ya wanachuoni wanasema hivyo.
Ndio
Sasa sisi maneno ya nani ya wanachuoni sio dalili, yanasaidia dalili, sio dalili.
Maneno ya wanachuoni sio dalili.
Dalili kwetu sisi ni Qurani na Sunna,
Lakini
sababu wanachuoni sio maasumini.
itikadi yako lakini inaamini kwamba wapo wanachuoni ambao wamethibitisha hivyo, yani asiyekuwa huyu mufti wetu wa Tanzania.
Kachukua tu, si kama ni yake yeye.
Ni hakika kabisa, ndio hata make
Ni wako baadhi ya wanachuoni wachache, lakini Ahlus Sunna wal Jamaa mujmaun.
Sasa maanake katika jambo la kuangalia ukweli, kwani linazingatia uchache wa grupu la watu.
Ukweli unaangaliwa mwenye dalili, sio kauli za wanadamu. Sasa dalili ipo kwenye Qur'ani, iko wazi kabisa.
Sasa
Lailatul Qadri khairun min alfi shahr.
katika Qur'ani mimi kusikia ukisema hivyo, lakini sasa samahani, pia ukaisema Lailatul Qadri, sijajua mwenyewe umepita kwa njia gani, lakini sio kwenye hoja yangu.
Nimezungumza Kiswahili niliposema hivyo, sio nilipokuwa naisoma Qur'ani.
Basi asante. Umezungumza kwa Kiswahili, basi asante.
Kiswahili kwenye Qur'an.
Tusitoke huko, sio kwenye dalili yangu. Lakini ile aya ulivyoisema Lailatul Qadri khairun min alfi shahri,
Ndio.
kwa mafuhumu ulioyatoa ni kwamba ndiyo dalili hii imeshaonyesha kwamba hii Lailatul Qadri hamna inayoizidi. Lakini ukitazama mfumo
Kwa sababu hakuna dalili nyingine ambayo inaonyesha kwamba kuna usiku au usiku ambao ni bora zaidi kuliko huo.
lakini ukitazama hii aya pia mfumo wake ulivyokaa haujamaanisha madai yako.
Kwa nini?
Haujamaanisha madai yako kwamba basi kwa kuwa ni Lailatul Qadri khairun min alfi shahr kwamba hakuna itakayozidi, yani zaidi ya hii Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Mwenyezi Mungu kasema tu Lailatul Qadri.
Naweza kusema hivyo kwa sababu hakuna dalili ya kuonyesha kuna kilichozidi hiyo, ndio maana nikasema hivyo. Sasa wewe kama mwenzetu unayo dalili ya usiku wa Mtume kwamba ni bora kuliko usiku wa Lailatul Qadr, tupe dalili, ndio lengo letu sisi.
Sasa wewe waifahamu Qur'ani, lakini kadri unavyoifahamu wewe umshindi Imamu Ibn Hajari Al-Qastallani, umshindi.
Sasa na huyo Imamu Kastalani anawashinda maulama wakubwa kama kina Ibn Taymiyyah.
Nakwambia wewe kwanza, yani wewe humshindi Ibn Hajari Al-Qastallani.
Ndio nasema mimi sikusema maneno yangu mimi hayo. Haya maneno ni wanachuoni wa Ahlusunna wal Jamaa.
Sasa
Ungeuliza Sheikh, umetoa wapi? Kama mufti wako si alisema kuna wanachuoni.
ina maana hapa muamba ngoma uvutia kwake. Wewe ukimuona Ibn Taymiyyah kwamba ndio yuko juu kwa sababu wewe ndio unamkubali.
Sio Ibn Taymiyyah tu, nitakuletea orodha ya wanachuoni wa Kishafii ambao wanasema kwamba Lailatul Qadri ndio afdal layali.
Mimi na mimi naweza nikasema nisikilize. Hebu kwanza usije ukakurupuka, samahani shekhe, maana idha atakum karimu nachunga kwa sababu ni shekhe wa jamii huko wewe ulipo wa jamii yako, na mimi pia niko kivyangu vyangu huku.
Naam. Ndio.
Sasa nachunga na nakwambia samahani. Kwanza ungemuelewa wale wanaopita kwamba hii Lailatu Maulid Nabii sallallahu alaihi wasallam afdalu min Lailatul Qadri, ungewachunguza kwanza wanapita na wapi. Na imani kwa maelezo uliyoyatoa hujampatiliza Imamu Ibn Hajari Al-Qastallani.
Haya.
Yaani wewe umekwenda tu ukasema tu Ibn Hajari Al-Qastallani, Ibn Hajari Al-Qastallani, mfano huyo mmoja Ibn Hajar Al-Qastallani anachozungumzia yeye ni kwamba hii Lailatul Qadri haifikii ubora wa maulidi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hata hiyo aya yenyewe ilivyokaa, Lailatul Qadri khairun min alf shahr, imejieleza yeye kama yeye tu ile aya.
Haya, kumpatiliza kwake ni kupi huko? Ndio nasema.
Haijasema kwamba itakuwa ni bora kuliko, hakuna itakayomfikia kama madai yako ulivyokuwa yadai, ambayo ni madai ambayo ya kibatili kabisa, wala haipo katika Qur'an. Lakini kwa maelezo ambayo mimi nimeona katika mawahibu ya huyo Ibn Hajar al-Qastalani kuzungumza, anachosemea yeye ile Lailatul ile kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni ule usiku wa hakika, usiku ule wa hakika, sio hii yetu ambayo sisi tumepanga kwamba labda kila Jumatatu au kila nini. Tunataka ile siku aliyozaliwa yeye mwenyewe, ile siku ile ambayo imepita huko nyuma ambayo ndo kazaliwa, sasa ndo mtume azaliwa. So hii ambayo tuwafanya ili tufanye maulidi, huu ni kama usiku ule, tunasema tu ni kama usiku ule, lakini sio usiku ule wa hakika. Sasa
Haya, usiku wa hakika wapi unaonyesha kwamba ni bora kuliko masiku yote, masiku yote?
Nazungumzia huyu Ibn Hajari wakati akisema maneno haya, hiyo aya ya Lailatul Qadri aijua vizuri kuliko wewe. Yeye aijua kisawasawa kuliko wewe na kaiona. Lakini
Sasa hapa tusipishane kwa wajua hajui.
Yani
yeye katumia dalili gani ya kuonyesha kwamba Lailatul Maulid ni bora kuliko siku zote?
Sheikh
Tunataka hivyo tusipishane hapa kwamba wewe dini yako tunataka hoja na dalili.
Ninachokitafuta
kwa njia hiyo huwezi kufanya mjadala wa kielimu. Yeye katumia njia gani ya kuonyesha kwamba Lailatul Maulid ni bora kuliko siku zote?
Kwanza mimi ungenielewa kitu Ninachokitafuta mimi, sitaki kumtwani mufti wetu.
kauli ya mwanadamu.
Yaani hicho tu.
Haya, ni neno gani tumefanya tumemtwani? Unaona hivi mimi nimemtwani wewe Sheikh.
Hebu rudia basi yale maneno yako, itakuwa vyema sana ukarudia yale maneno yako. Yaani yale maneno yako ukizungumza maana yake wamfanya kama mufti kwamba labda kajitungia tu. Mufti kama kajitungia.
Nimesema mimi kwamba kuna shekhe mkubwa anasema kuna wanachuoni. Haya, nimesema ametunga yeye. Mbona unamsingizia shekhe?
Umesema mwanazuoni, sijasema kwamba shekhe kasema kuna wanazuoni. Maana yake mwanazuoni kazungumza, maana nyinyi mtazama mufti, kumbe mufti naye kanukuu.
Isikilize tena ile kanda yangu. Mimi nimesema kuna shekhe mmoja tena mkubwa, wala sikumtaja jina katika kuchunga heshima.
Naisikiliza tena.
Kuna shekhe mmoja ambaye ni mkubwa, nimemtaja mimi mufti.
Kwani hata usipomtaja, si ile clip imeonyesha pale mufti akizungumza? Ile clip yako wewe mpaka nikakupigia simu ni kwa sababu ile clip imemweka na mufti, yani imekuweka wewe, alafu kuna kijana
Sasa ni mimi ndio nilofanya, huulizi kwamba wewe ndio uliofanya mambo yale kwanza shekhe, wewe unanisingizia tu kila kitu.
Sikusingizii.
Nimeweka mufti ni mimi. Unamjua wewe niweka.
Sikusingizii kwa sababu yale maneno yako yanazungumzia pale pale Sheikh Bariani, tusende mbali bwana. Sasa tufanye kitu kimoja. Ngoja mimi nairudia ile clip yako vizuri tu, alafu
wewe urudie utakavyorudia, tuletee dalili aliyoitumia Sheikh Kastalani kama unavyodai ya kwamba Lailatul Maulid hii ni bora kuliko hayo. Ndio mazungumzo tunayataka sisi.
Kwa maelezo
sijui wewe una elimu kuliko fulani, wewe umemvunjia heshima mufti, wewe umemvunjia heshima mufti.
Qur'ani yataka mafuhumu. Sheikh Al-Qastalani katumia jitihadi yake, yatosha kwa ile jitihadi yake kusema kwa namna hiyo. Sasa mimi ninachokitafuta mimi, sitaki alikuwa kwa ule ubaya labda wewe ukamchomekea mufti ukaona kana kwamba mufti kazua yeye. Kumbe mufti kuna sehemu kweli
Mimi sijasema hivyo kwamba mufti ndio alizua. Nimesema Sheikh kanukulu maneno ya wanachuoni. Usiwe na tabia kusingizia singizia Sheikh.
Nani?
Sasa una rai yako atakayong'ang'ania hiyo hiyo.
Sheikh Barayani.
Sio njia ya uadilifu hiyo Sheikh.
Sheikh Barayani. Nyinyi ndio mtakuwa mwakosa ule uadilifu. Yaani
wewe ushaonyesha uadilifu kwa sababu umenipachika mambo ambayo wala sijayazungumza mimi.
Wayakataa haya maneno yako.
Na yakataa kwa jinsi ulivyoleta wewe. Wewe unasema kwamba
maneno yako Barayani.
Ndio nakwambia kwa hivi ulivyoyaleta wewe na yakataa. Wewe mpaka dakika hii hujaleta dalili ya kwa nini.
Hata wewe huna dalili inayotinda moja kwa moja kwamba kwa kuwa Qur'an imesema Lailatul Qadri khairun min alf shahr, hiyo sio dalili ya kutinda kwamba basi itakuwa hakuna kilichokuwa bora zaidi ya hicho. Hiyo sio dalili ya kutinda.
Sasa kipi hicho kilichokuwa bora?
Hata wewe pia utakuwa hujaleta.
Nasema hakuna ugomvi.
Hata wewe hujaleta. Qur'ani imezungumza tu Lailatul Qadri ni bora kuliko miezi 1000.
Hebu lete wewe, nasema hivi, wewe lete hayo, hiyo dalili inayosema kwamba usiku wa maulidi ya Mtume ni bora kuliko siku ya Lailatul Qadri.
Lailatul Qadri ni bora kuliko miezi 1000, lakini hapo haijasema kwamba itakuwa hakuna kingine kitakachokuwa bora zaidi ya Lailatul Qadri.
Yaani usizungumze kwa mihemko Sheikh. Sisi tunachotaka ni dalili wapi katika Qur'ani na Sunna.
Mimi sina muhemko, yani sina muhemko, yani mimi wala sina muhemko tena, mimi ninavyopenda kufahamu wala sina muhemko.
Unaonekana sasa wewe fanya radi haya maneno yangu yatoe kwenye mtandao, tuanze kupambana kwenye mtandao.
Sasa
Maana kwa hivyo hatutaelewana.
basi
Mimi nimekuambia nipe dalili ya kwamba siku ya maulidi ni bora kuliko wanitajie Sheikh Asqalani, wewe una elimu kuliko Sheikh Asqalani.
yani wewe wataka umtie kwenye wataka umtie ubaya mufti, alafu hapo ataka urukeruke, utaka umtie ubaya mufti alafu ataka urukeruke. Nimekwambia hivi
Sasa kumtia ubaya maana yake nini?
kwa yale maneno watakaomwegemezee kwamba ni yeye tu, labda kama katunga, na ndio maana nimeona katika zile
Kumtia ubaya kwa sasa ngoja, kwani nasema hivi, yeye hakosei, yeye ni maasum, wewe mufti wako
basi kama mufti akosea, hata wewe wakosea, hata wewe ni mafumo yako yameenda vibaya.
ndio sawa sawa.
Ndio maana nimekwambia hiyo Lailatul Qadri wewe pia umeielewa vibaya hapo.
Mimi sishaniambia sio shekhe,
Sasa mimi nitaka turudi hapo kwamba yake nimekwambia hivi, sitaki ile kumtoa ni mufti, wewe ukawa kama ukasema ile imetungwa tu, watu tu wamechukua nani maneno yako wakamweka yule kijana afu wakamweka na mufti, maana yake wewe huhusiki wala haihusiki katika chaneli yako. Nimekwambia naomba nipe muda basi, nitajitahidi nitarudi kwako.
ndio
Ngoja nitazame hii chaneli ni chaneli ipi, ni Ihsani au ni ipi?
mimi nimekuambia chahili au nimekuambia mimi sio ndio husika?
Ikiwa ni Ihsani najua ni yako, ikiwa Ihsani nitajua ni yako mufti, wala usijali nani Sheikh Barehani, wala usijali.
Mbona wageuza geuza maneno? Ndio nasema sasa, hata kama hiyo channel ni yangu, mimi nafanya kazi kwenye kuedit makanda yanayotoka kwenye nani.
Basi asante, shukrani, mimi nimekuelewa. Basi tufanye hivyo, shukrani sana mzee wangu.
Tutaelewana sana inshallah, tutakuja kuona sisi.
Haya.